Majina naitwa mkaguzi msaidizi David Nguro, kaimu kiongozi wa zimamoto na uokoaji Makambako.
Bwana David, habari za uwajibikaji?
Nashukuru, asante.
Bila shaka una namna jinsi ambavyo unafahamu changamoto ambazo mnapitia katika masuala mbalimbali ya uokoaji pamoja na uzimaji wa moto. Basi kwa kuanza moja kwa moja tuanze shughuli zenu ambazo nyinyi sasa mnahusika nazo moja kwa moja, ni shughuli zipi hasa?
Nashukuru. Moja, kwanza kabisa tunaokoa maisha na mali. Tunaposema maisha na mali, kwanza binadamu akishafariki aweze kupatikana. Kwa hiyo tunaokoa kwanza maisha. Tukishakosa maisha kama kwenye tukio hakuna binadamu yote ndani ya jumba au jengo lolote lile, ndio tunakuja tunaanza kuokoa mali. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kwamba kuokoa maisha na mali. Lakini kama ikitokea sasa vyote vipo viwili kwa wakati mmoja ndani ya jengo, tunaanza kuokoa kwanza binadamu, alafu tunakuja tunaokoa mali.
Okay.
Ndio.
Katika uokoaji wa uhai kwa maana ya kwamba binadamu pamoja na mali, nyinyi mkiwa mnahusika moja kwa moja, kuna baadhi ya matukio Mr. David yamekuwa yakitokea, lakini nyinyi hamuonekani pale mahala, haileti tafsiri nzuri zaidi.
Labda Brown, kabla hujafika hapo, tufahamu kwa eneo letu la Makambako hapa mmekuwa mkikumbana na changamoto gani kwenye kufanya kazi?
Changamoto kubwa ni taarifa. Taarifa zinakuwa zinatufikia kwa kuchelewa ama hatupati kabisa. Na hiyo ndio changamoto kubwa kabisa.
Vipi kwenye upande wa vitendea kazi, mnavyo vya kutosha?
Yes, vitendea kazi vipo vya kutosha, na wakati mwingine tunasaidiwa na wenzetu wa 514 jeshini pale, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Pia kuna gari la kuzimia moto pale linatusaidia.
Okay. Ukituambia kwamba kuna vifaa vya kutosha, moja kati ya malalamiko ambayo yapo kwa wananchi wanasema kwamba inaweza kutokea labda ajali ya moto, zimamoto mkapigiwa simu kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, mnafika na vifaa haviwezi kufanya kazi.
Changamoto zipo, wanasema taarifa ndio kila kitu. Unapotoa taarifa hatuwezi kusema sisi tumefika hatuna vifaa, sio kweli. Vifaa vipo vyo vya kuokoa ama vya kuzima moto. Siku zote tunasema taarifa ikifika mapema na sisi tutatuona tumefika mapema.
Aha, kwa hiyo changamoto ni taarifa au ni vifaa?
Changamoto ni taarifa.
Mimi nitakupa scenario moja pale Maguvani Sekondari walipata ajali ya moto, kuna bweni liliungua moto, zimamoto mlifika na mkawa hamna vitendea kazi, mnasema maji yameisha.
Hapana, wanasema kitaalamu tunasema lita moja ya lita 1000 ya maji inatoka kwa dakika moja kwa pressure bar 3. Sasa kama gari linabeba lita 3000 ni sasa na dakika 3. Sasa ni hii unatakiwa uangalie, na kama moto ni mkubwa lazima tutumie pressure kubwa ili kupiga ule moto. Tunapopiga moja tu tunaondoka tunaenda sehemu nyingine. Na kama unavyojua changamoto ambayo tunayo kwenye mji wetu, vile visima vya kuchukulia maji baada ya maji kuisha kwenye gari ni hakuna. Tunatoka hapa tunaenda kuchukua maji ni umbali kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo pia inatukuta hiyo. Lakini tumeshaongea na mamlaka za maji kupitia kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Makambako ndugu Rufyagile. Kuna mradi mpya ambao unakaribia kuanza katika kila point kubwa tutakuwa tunaweka vifaa vile nini visima vya kuchukulia maji ili iwe rahisi kwetu sisi kwenye changamoto kama hizo.
Aha, kwa maana hiyo ni kwamba ukifika kwenye tukio na ukawa hauna vifaa, changamoto ni maji, lakini vifaa wewe hauna.
Ndio. Vifaa vipo.
Okay. Lakini maelezo ambayo mimi niko nayo, kwa mfano kwenye lile bweni la pale Maguvani, mlifika moto unawaka, na maelezo mengine gari bovu, vifaa ni changamoto.
Ndio.
Sasa watu najiuliza kama mnafahamu kwamba kwa namna ambavyo mna hilo jukumu zito la kuhudumia jamii, mnapaswa kuwa na utayari muda wote, kwa sababu taarifa za ajali sio kwamba lazima mtu amejiandaa. Inakuwaje mtu unamwambia gari ni bovu?
Ni kweli unapozungumza gari ni bovu, kwanza tumepata bahati katika mji wetu tuna magari mawili. Kuna gari la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, alafu kuna gari la Jeshi la Wananchi Tanzania 514. Ikitokea kama kwa mfano saizi la kwetu ni bovu, basi tunapata msaada kutoka kwa Jeshi la Wananchi 514. Kwa hiyo bado tuna advantage ya kuwa na gari katika mji wetu.
Okay.
Ndio.
Unadhani kwa nini wananchi hawaelewi namna ambavyo mko mkiwahudumia? Kwa sababu ukizungumza kuhusu jeshi la zimamoto wamekuwa na manunguniko mengi kuliko mazuri ya jeshi la zimamoto.
Ni kweli kwa sababu unapohudumia jamii jamii moja kwa moja, kuna baadhi ya vitu hawezi kuelewa. Pale ambapo tayari yule mtu ambaye ameshasaidiwa ukimuuliza ndio atakwambia faida yake. Lakini yule ambaye hajakutwa anakuwa ni wa kwanza kutoa lawama. Mfano, inaweza ikatokea sehemu A kuna tukio, alafu mwenye tukio sehemu A yeye ndo anajua madhara au faida ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Tunapofika tunamsaidia pale, mwingine anakuja hajatoa taarifa, anasema mbona zimamoto hajafika? Lakini mkimfuatilia yeye hajatoa taarifa. Aliyepita pale unakuta ni mwananchi tu wa kawaida, amepita pale anaona kuna moto, yeye anapiga simu 114 jeshi la zimamoto na uokoaji. Tunapata taarifa, tunapofika pale anasema unaona ndo wanafika. Lakini kumbe muulize aliyetoa taarifa ni nani? Yule aliyetoa taarifa ndo anajua umetumia muda gani kufika sehemu ya tukio. Lakini yule ambaye hajatoa taarifa atakwambia wamechelewa, lakini yeye hajatoa taarifa yeye.
Unadhani kwa nini wananchi hawana imani na jeshi la zimamoto?
Kutokuwa na imani sidhani, lakini kwa haraka haraka tunasema kila kitu kinakuwa na wakati na mapendekezo ya kila mmoja. Kuna mtu ukimfuata atakwambia bwana nashukuru sana nyinyi mmenisaidia. Lakini kuna mwingine atakwambia nyinyi bwana mna kasoro 1 2 3. Yule ambaye anakuambia kuna kasoro hajafikiwa na janga lolote. Lakini yule ambaye amefikiwa na janga lolote na akasaidiwa hawezi kuzungumza maneno kama hayo.
Ukiwatafuta watu watano ukiwauliza kuhusu zimamoto, watakaosifia ni mmoja. Unadhani hii ni ina tafsiri nini hasa? Kwamba hawajafikiwa au hawaridhishwi na namna ambavyo jeshi la zimamoto mnafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, na hasa pale inapojitokeza tukio na nyinyi mnapewa taarifa kwa ajili ya kwenda kusaidia, lakini namna ambavyo mnaenda na utendaji kazi inaonekana kuwa ni kikwazo.
Ni vizuri, wanasema wakati mwingine ukisifiwa sana inakuwa si vema, lakini afadhali ukosolewe sana ili uendelee kupambana ili kutatua changamoto.
Sasa kama unakosolewa na haubadiliki, hiyo ni sawa kweli?
Hapana, tunazungumzia katika kukosolewa kwa maana ya positive way.
Ndio.
Kwa negative way hapana, lakini kwa positive way inakuwa ni kama changamoto kwetu sisi ili tuzidi kutoa elimu, kwa sababu wakati tumeanza kufika hapa Makambako, na nashukuru Mungu katika wale askari wa kwanza kufika Makambako na mimi nilikuwepo.
Naam.
Tulianza kutoa elimu baadhi ya sehemu zote, masokoni, tukaingia kwenye vyumba vyetu, nyumba zetu za wageni, tukatoka hapa tukaingia paka kwenye sehemu zetu za maduka ya kawaida ambapo tunakusanya maduhuli ya serikali.
Ndio. Ndio.
Na kifaa katika kila maeneo hayo tunatoa elimu ya kuwa na kifaa chetu cha kuzima moto wa awali, tunamaanisha fire extinguishers. Umeona? Sasa sijajua huyu tunaozungumza mtu ambaye anakuambia hajapata elimu, na tunazidi kutoa elimu kila siku.
Kama jamii ina mtazamo huo kwamba jeshi la zimamoto sio msaada kwa wananchi, tunaiondoaje hiyo? Kwa sababu najua moja kati ya majukumu ambayo wewe uko nayo ni kuisaidia jamii pale inapojitokeza changamoto ambayo inahitaji msaada wenu, lakini kwa mtazamo wa wananchi walio wengi wanaona kama jeshi hili la zimamoto sio msaada kwa wananchi, na wengine wanaenda mbali zaidi kwamba aidha kuna shida labda ya vitendea kazi kutoka makao makuu, kwa hiyo ninyi hapa mnabebesha zigo la lawama, ili hali pengine na nyinyi sio ninyi.
Wanasema vifaa vipo, nitaendelea kusema kila muda vifaa vipo.
Yeah. Okay, sawa,
Kuna vifaa mpaka vya kuokoa kwenye majanga makubwa.
nakubali.
Yes.
Sasa tunaiondoaje hii dhana ambayo sasa hivi imejengeka kwa wananchi kwamba jeshi la zimamoto halifanyi kazi ama halina msaada kwa wananchi? Tunaiondoa vipi ili watu waamini kwamba nyinyi mpo na jukumu lenu kubwa ni kuwasaidia wananchi?
Ni kuomba watumie namba yetu ya dharura 114. Janga linapotokea wapige tu mara moja, watapata huduma mara moja.
Kwa mfano inaporipotiwa pengine labda kuna tukio sehemu fulani, mnatumia muda gani kufika eneo la tukio?
Inategemea na umbali na kikwazo ambacho unaweza kukipata barabarani. Inategemea pia na barabara.
Okay.
Yes.
Na kwa mfano hayo magari mawili ambayo umeyataja ni kwa ajili ya Makambako hapa peke yake ama na maeneo mengine
Ni popote pale ambapo tunakaribia, yani ni ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Makambako na nje ya halmashauri.
ya mji wa Makambako? Ndio.
Kwa sababu inaweza katokea janga labda Ilembula, na tunajua Ilembula wenzetu hawana gari, lazima tufike. Inaweza katokea janga Idofi ama hata Nyororo, tunajua kabisa Nyororo kule kutoka Mafinga kutoka Iringa ni mbali. Tunapo taarifa lazima twende.
Okay.
Tunakuwa hatuna mipaka.
Sawa. Nini sasa unazungumza na wale Watanzania ambao wanatusikiliza na kile ambacho nyinyi mnakifanya?
Sisi tunasema kwamba wawe na imani na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia kupiga namba ya dharura 114. Naomba waitumie hiyo namba ili waweze kujua manufaa na faida ya kutoa taarifa mapema ili wapate huduma kwa mapema zaidi
Kupitia hii namba ambayo mmekuwa mkiitaja ya mtu kuitumia kutoa taarifa ya jeshi la zimamoto, baadhi ya maeneo tumesikia kilalamiko kwamba kuna wengine wanaitumia tofauti, yani anapiga simu lakini hana hoja ya msingi ya kuzungumza. Hiyo pia hapa mmekutana nayo?
sana. Yaani tunazungumza hata saizi hapo ofisini, ukapiga simu kwa namba ya nyingine utasikia kabisa mtu anakupiga simu anakuambia saizi bwana nina shida na vocha. Mwingine anakuambia natafuta mchumba, mwingine anakuambia bwana natafuta utajiri, mwingine anapiga simu afu ongei. Kwa hiyo changamoto zipo.
Okay.
Yaani hapo sasa tukitoka tukaenda ofisini pale, tunakwambia tukaa na hii simu hapo utasikia tu.
Tafuta mchumba.
Yes.
Sasa watu kama mnawasaidiaje?
Tunampa elimu ya kutosha kwamba umepiga na kwenye namba ya dharura 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa matumizi ambayo si sahihi. Matumizi hapa ni kutafuta kama kuna emergency ya moto, mtu katumbika kwenye kisima, kuna moto wa msitu, moto wa majumbani, ndio tumia hii namba.
Okay, sawa sawa. Hivi kwa mfano kwenye maeneo ambayo mnafika kwa ajili ya kutoa elimu, pengine huwa mnazungumza na haya masuala ya ujenzi wa majengo, nini hasa mtu anapaswa kuzingatiwa, au kwenye vile vikao vya mipango miji huwa mnashirikishwa ili pengine mtoe na nyinyi mawazo yenu, kwa sababu baadhi ya maeneo naamini inaweza kuwa ni ngumu kufika ama kusaidia ikitokea ajali ya moto kwa sababu ya miundombinu ilivyo.
Kwenye ile kamati ya mipango miji Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo.
Okay.
Na katika kupitisha michoro ya ramani tunapitisha na tunatoa rai kwa wananchi wote kwa ujumla kwa mkoa wetu wa Njombe, especially katika halmashauri yetu ya mji Makambako, ni kwamba kila mwenye ambaye anahitaji kufanya ujenzi wa jengo lolote alete mchoro pale, kama anavyopitisha halmashauri, akitoka pale halmashauri alete Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumsaidie vitu vya kufanya, ama tunaona kama kuna kasoro tuweze kumshauri mapema kabla hajafanya ujenzi wa jengo hilo.
Na wananchi wamekuwa wakifanya hivyo.
Yes, kuna baadhi ya watu tayari wanaitikia mwitikio huo, lakini si namba sio kubwa sana. Kadiri ya siku tunavyokwenda tunavyotoa elimu kama hivi, na hisi mwitikio utakuwa mkubwa zaidi.
Okay.
Na charge ni ndogo sana.
Aha, kumbe kuna gharama.
Yes, kuna charges.
Hiyo ni shilingi ngapi?
Inategemea sasa na ukubwa wa eneo na jengo lenyewe.
Sasa nyinyi ni kuhudumia wananchi, gharama zina nini tena?
Kwa jengo la kawaida la nyumba za kuishi binadamu ni kuanzia 20,000.
Kwa nini hiyo 20,000?
Ni charges ambazo zinatokea ni kukusanya maduhuli ya serikali pia. Yes.
Kwa maana hiyo inakwenda kwenye halmashauri.
Hapana, inaingia kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi.
Kwa hiyo nyumba moja ni shilingi 20,000.
Yes. Inategemea pia na ukubwa wa hiyo square meter za eneo za mwenye jengo.
Kwamba inaweza kuzidi.
Inategemea sasa.
Okay, lakini mliangalia je kwa mwananchi wa kipato cha chini hiyo 20,000 anaipata wapi?
Wanasema ukifika ofisini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kukutana navyo vikakusaidia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo akifika mtu na anahitaji labda apate ushauri kutoka kwenu na hana hiyo pesa?
Anakaribishwa pia, anaweza kupata huduma nyingine.
Sasa hapa kwenye ishu ya majengo, inawezekana kwa namna moja ama nyingine uelewa kwa wananchi umekuwa ni chini, kwamba mtu anafikiria labda anahitaji kuwaona zimamoto au kuwafikia zimamoto kama ni jengo kubwa labda ambalo ni la biashara and stuff, lakini si kwa nyumba hata ya kawaida, yani ya makazi ya kawaida. Kwa namna gani mnawafikia na mnawapa elimu wananchi kwamba hata nyumba yako ya kawaida inatakiwa kuwa na namna nzuri pia ya miundombinu ambayo inaweza ikakusaidia pindi inapotokea janga lolote, hususan majanga ya moto?
Kadiri kila siku ukaguzi unafanyika, kuna baadhi ya askari wanapita mitaani kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na hapo hapo huwa wanaambatanisha na elimu.
Okay. Unapokaa umewahi kufikiwa na zimamoto?
Kwa kweli hapana. Ni mkweli kabisa.
Brown, umewahi?
Mimi pia sijawahi kufikiwa, lakini
Mbona kama jibu lako lina mashaka bana?
kuna namna nilitaka nijibu nikaona kama sitakuwa nimewaridhisha nyinyi wenzangu.
Hoja sio kumridhisha mtu, ni kuzungumza ukweli.
Okay.
Yeah.
Ukweli ndo huo basi.
Na hii ishu ya hao wananchi kufika na kwenda mpaka zimamoto ni lazima au ni hiari ya mtu?
Ni lazima kufika. Tunapozungumzia mchoro wa jengo lolote lile, ni lazima upitishwe, kwa sababu unapopitisha mchoro tunaanza kuokoa vitu mapema sana. Tunaanza kuokoa vitu mapema sana. Unajua kwenye issue ya uchumi sasa hivi ni mgumu kidogo. Unapiga plani zako za miaka 5 kufanya jengo fulani, Alafu ndani ya masaa matatu, yani ndani ya nusu saa ile jengo linateketea. Inakuwa inaumiza sana. Sasa sisi kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, tunapopitisha ule mchoro, tunaanza kukupa wewe kinga mapema zaidi. Baada ya tiba tunaanza kukupa wewe kinga ili hata kama janga linatokea basi linateketeza sehemu chache sana.
Okay.
Mfano kwa mkazi yani kwa mwananchi ambaye yeye anahitaji ushauri kuhusiana tu na nyumba ya kawaida ya makazi.
Kupitia na
Kwenye nyumba ya kawaida ya makazi ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia labda kwa ajili ya hizi tahadhari za majanga na ikiwemo majanga ya moto?
of course tutaangalia upana wa kordo, tutaangalia milango na tutamshauri milango ya nje, tunamaanisha wa mbele na wa nyuma lazima ifungukiwe nje. Alafu tutamshauri rangi ya kupiga, jinsi gani ya kupiga, upigaji wa rangi, jinsi gani ya kuweka dari. Hivyo vitu lazima tumwambie. Na hapo ikimpendeza pia tutamwambia aweke ving'amua moto ama moshi ndani ya jengo baadhi ya sehemu ili vimsaidie kama inapotokea dharura kama hiyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, wakati tukimaliza maliza hapo, wakati tunazungumza pale awali, kama nilikunukuu vizuri, uligusia kwamba ile pressure ya labda ya maji kwenye ile gari la zimamoto ni kubwa sana, inaweza kuchukua dakika 3 yakawa yameisha, si ndio?
Ndio.
Sasa kama moto ni mkali hadi mkaende mkachote tena lini hiyo? Si mtakuta jengo limeteketea.
Na hiyo ndio changamoto tunayozungumza. Ndio maana hata awali nilikwambia tulishaongea na mkurugenzi wa mamlaka ya maji Makambako, ndugu Rufyagile, engineer huyu, ni kwamba kuna mradi mpya ambao unakuja wa maji. Na tayari tumeshapendekeza baadhi ya pointi za kuweka visima vyetu vile vya kuchukua maji ambazo tunaita fire hydrant, pindi ambapo tayari tumepata tukio tuweze kupata maji kwa mapema zaidi. Lakini pia ningependa kugusia kuhusiana na majanga. Tunaelekea kwenye kipindi cha hali ya baridi.
Okay.
Juzi nilimwona afande OCCID akiwa anazungumza hapa kuhusiana na majanga haya ambayo tayari yameshatokea. Mungu amweke mahali pema mtoto yule.
Kwa ni jana.
Yes. Lakini pia tunasema hii hewa ya ukaa au tunasema carbon monoxide ni si hewa mbaya kama tunavyofikiria, lakini pia ina faida pia kwamba inaingizia binadamu kipato cha kwanza. Cha pili pia kwa matumizi mabaya ya kibinadamu, na ndio maana nasema matumizi mabaya ya binadamu ndio yanasababisha kutengeneza hiyo hewa ya ukaa. Na asilimia kubwa dunia nzima hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba binadamu ndio wanasababisha ongezeko la joto kwa sababu ya matumizi mabaya ya hii hewa. Moja. Mbili, madhara tayari tuna
Sasa matumizi mabaya ni kwa namna gani? Haujaeleweka vizuri.
matumizi mabaya kwamba tunatumia vibaya hii hewa kwa ajili ya badala ya kutuingizia kipato, sasa tunatumia vibaya kwa kuto kuiheshimu ile hewa.
Aha. Kwa hiyo kutumia vibaya ni kufanyaje?
Kutumia vibaya sasa hapo tunakuja sasa kwenye matumizi mabaya ya ile hewa ni kwa kuchukua baadhi ya ile hewa na kuiweka sehemu ambayo si sahihi na tunaamini ni sahihi. Kwa mfano sasa kwa mfano katika mji wetu wa Makambako sasa tuzungumze, kuna hali fulani ya ubaridi, tunakoka mkaa.
Ndio. Ndio.
Tunapokoka mkaa tunapata moto. Ule moto kabla hujakolea vya kutosha tunauingiza ndani. Tunapoingiza ndani tunafunga milango na madirisha ili joto likolee mapema. Kumbe ile tunatengeza tena hewa nyingine ambayo si nzuri katika hali ya binadamu. Ile hewa ya ukaa inapoingia inaenda inachanganya, inanyima damu, mzunguko wa damu inanyima damu hewa. Kwa hiyo unakuta binadamu anaanza kupata madhara fulani. Mwili unaanza kulegea, ataanza kujisikia kichwa kinauma, mwingine atakwenda mbali zaidi, ataanza kusikia hali ya kutapika. Pale tayari tunakuwa tunafanya nini? Tunatumia vibaya ile hewa. Lakini kama tungekuwa tunajua jinsi gani ukitumia isingetuleta madhara kama hayo.
Okay.
Ndio.
Lakini nyinyi kama jeshi la zimamoto mnafikisha elimu hii kwa jamii kwa sababu wao wafahamu, na mtu ambaye maisha yake yanategemea jiko la mkaa, ukimwambia hivyo hawezi kukuelewa.
Kwa yule ambaye alikuwa hajapata elimu, kama alikuwa anasikiliza kipindi kama hivi sasa, ameshapata elimu.
Tunashukuru sana.
Nashukuru.
Bwana we, jumbe zipo hapa, lakini kusema ukweli wengi wanasema hawana imani na jeshi la zimamoto na uokoaji. Sijui wapi panaonekana na tatizo, lakini kwenye tatizo panaonekana ni kwamba ni kweli mkienda kwenye maeneo ya matukio hamwendi, mnaenda bila maji, which is mimi jamani sijui ni niamini au nisiamini, lakini inawezekanaje?
Labda ni changi.
Kwa mfano mimi nilikuwa nimezungumza tukio la Maguvani sekondari la bweni. Nilifika pale kwa maelezo ya wananchi, wanasema kabisa hawa jamaa hawa zimamoto walienda wakasema gari ni bovu, Sasa maswali ya wananchi ilikuwa ni kwamba kama gari ni bovu amekuja kufanya nini, na kama hilo gari ni bovu inawezekanaje sasa watu wanafanya kazi na gari ni bovu, na wakati wanafahamu kwamba hilo ndio jukumu lao la kila siku kuhakikisha kwamba wanakuwa active kwa ajili ya kufikisha huduma kwa jamii.
Wanasema gari kuwa bovu, nimezungumza hapo awali. Tuna magari mawili katika mji wetu wa Makambako. Kuna jeshi la zimamoto na uokoaji na jeshi la wananchi Tanzania kupitia pale 514.
Ndio. Yes.
Tuna faida kubwa sana. Wanasema hizi lawama lazima ziwepo. Kwa nini? Mtoa taarifa ni nani? Aliyetoa taarifa ndo anajua kitu gani ambacho ni muda gani ambao jeshi limetumia kufika sehemu ya tukio.
Ndio.
Moja. Mbili, wanasema vifaa havitoshi ama tunapata lawama kupitia kwa wananchi mbalimbali.
Ndio.
Sasa hizo lawama wakati mwingine tunasema huwezi kuzikataa wala huwezi kuzikubali. Lazima uwe katikati. Kwa nini? Kuna yule ambaye atalalamika kama alivyosema ndugu mtangazaji hapo mbele, ni kwamba anakwambia wanafika pale lakini halina gari, halina maji. Sasa hebu twende tukikiuhalisia tu. Nitoke ofisini niende paka kwenye tukio afu gari halina maji. Inawezekana kweli?
Sasa
Kitu
Au labda ni kwa sababu ya ule uelewa mdogo ambao sisi wananchi tunao kwamba kama ambavyo umezungumzia kwamba kiasi labda cha lita 3,000 kikatumika ndani ya muda mfupi sana, tofauti na vile ambavyo sisi tunajua.
Ndo maana mwanzo nikasema kwa mfano jeshi gari letu la hapa Makambako la kupitia sisi zimamoto na uokoaji lina lita 2000. Lita 2000 tukienda kwenye tukio tukitumia pressure bar kubwa kabisa, yani pressure bar 5. Pressure bar 5 ndani ya dakika moja ni lita 1000. Ndani ya dakika 2 tumemaliza lita 2000.
Ni ngumu kuona magari imekuja na maji bwana.
Umeona? Sasa ndio maana tunapofika pale sisi kuna kitu tunatumia utaalamu wetu jinsi ya kupambana na ule moto.
Sasa mtaalamu, ili kuondoa hili, fikisheni elimu hii kwa wananchi wafahamu hili.